Kupanga mikakati ya kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa amani na haki. Mkutano huo ukiandaliwa na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa. Akizungumza katika mkutano huo, wadau wakiwemo tume ya IEBC, mashirika yasiyo ya kiserikali, idara ya usalama na waandishi wa habari wamesisitiza umuhimu wa kudumisha utulivu nchini uchaguzi mkuu unapokaribia. Vijana wameonywa dhidi ya kutumiwa na wanasiasa kuchochea vurugu na kuhatarisha amani. Aidha, vyama vya kisiasa vimetakiwa kujumuisha ipasavyo makundi maalum ikiwemo watu wenye ulemavu, wanawake na vijana katika uongozi wa vyama vyao ili kudumisha usawa na mshikamano wa kitaifa.
Hizi ya vile ofisi yetu inavyofanya. The Office of Registrar of Political
Issues on security, issues on participation of special interest groups ama the youth especially wanawake na watu wanaoishi na ulemavu, na tunaangalia changamoto ambazo zinazowakumba in terms of vizuizi vya kuwafanya wasi participate katika political processes ama vizuizi ambavyo vinawafanya pia wasigombee viti.
Karibu kila mwanasiasa ako na kundi lake la vijana, na kuna kundi la vijana ambalo linatumika vizuri na kuna kundi la vijana ambao tunaita kama goons, ambapo unapata mwanasiasa akijua kwamba mwenzake opponent ako na kongamano mahali kwengine, naye anaenda kule ama anapeleka vijana wake kule ama ni goons, wakaende wakazushe rabsha kule.
Kumekuwa na tumbo joto la kisiasa na tunaona kwamba kuna hali kwamba ikiwa jamii na wananchi hawataelimishwa na hatutokuja kukaa pamoja, tutaweza kuingia katika misukosuko ya kisiasa na tukakuta pengine yale yaliyopita mwaka 2007 yakaweza kujirudia tena katika taifa hili.
Vyama vya kisiasa tuweze kutekeleza sheria, kuona kwamba watu wenye ulemavu wanahusika kikamilifu kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Tudumishe amani, tufanye siasa za amani, tuuze sera zetu kwa upendo na tuache semi za.